Kwa miaka 3 amejenga madarasa zaidi ya 23,000 ambayo mengi yako hapa Pwani. Lakini pia tuna donda sugu, donda sugu ya mambo ya ardhi ambayo kila siasa imeweza kuwa inazungumziwa. Safari hii Mheshimiwa Rais William Ruto anatatua mambo ya shamba, na ndio maana mwezi uliopita tulikuwa hapa Mama Ngina ili kuhakikisha mambo ya ununuzi wa mashamba kwa mabwenyenye unaanza. Na mwaka wa fedha ule ilikuwa bilioni 5. Mwaka wa fedha kuanzia sasa Mheshimiwa Rais ameweka bilioni 9 na milioni 700. Na kati ya hizo bilioni 5 ni za mkoa wa Pwani. Tuendelee tusiendelee? Likoni tuendelee tusiendelee?
Wote.
Na ndio maana tukasema haya mambo lazima tukae, tufanye tafakari, na sisi viongozi wenu tukatafakari, kwa sababu tunaona maajabu. Yaani kura ilikuwa kidogo, maendeleo ni mengi zaidi. Alafu hakukomea hapo, kupitia serikali ya broad based akachagua Joho na mimi tuwe katika meza ya maamuzi ya taifa la Kenya. Na kuna wengine hapa kutoka Pwani zaidi ya 106 ambao wameteuliwa. Wengine wameteuliwa kama madirector, wengine ni wenye viti. Huyu Mheshimiwa Mishi Mboko kwa mara ya kwanza kutoka bunge ianze, yeye ni commissioner pale bunge. Yeye ni commissioner pale bunge kwa sababu ya William Samoei. Sasa tukasema palipo hisani parudishwe, palipo hisani parudishwe, palipo heri parudishwe, kwa sababu Mheshimiwa Ruto amemimina mambo ya maendeleo, amewekeza bilioni 340 kwa miradi ya maendeleo hapa Pwani, na kati ya hizo bilioni 121 ziko hapa Mombasa kwa miradi ya maendeleo. Ruto aendelee asiendelee? Lakini tukasema no, kwa sababu tumeona kuna watu wachache ambao siasa yao kubwa ni umbea na fitina. Yaani hawana tofauti. Hawana tofauti na twa ni twae. Tuendelee tusiendelee? Wale watu wachache tukawamulika na kupiga darubini, tukaona wanaongea maneno hawana mpango na sisi. Hawana mpango na sisi, ama wana mpango na sisi? Ukiangalia hiyo kikundi ambayo wako, kuna wengine walikuwa naibu rais, ni kweli si kweli? Wengine walikuwa mawaziri, ni kweli si kweli? Wakati mambo yao yalikuwa yanawaendea hawakututafuta, ni kweli si kweli? Lakini imekuwaje leo sasa sisi ni cousins? All of a sudden. Tuendelee tusiendelee? Tukaona sasa kwanza wao mpango hawana. Tukaona sera ya Pwani hawana. Sera wamebobea nayo na wamekuwa gwiji ni mambo ya kabila. Na sisi tukapiga darubini hapa Likoni kuna Wakenya wote. Ni kweli si kweli? Leo mtu akikwambia siasa ya kabila, wewe unauza samaki, utakuwa unatafuta listi ya makabila? Wewe unavuka hapa Likoni ambaye hii feri ambayo inaboreshwa, wewe utakuwa unatafuta kabila? Tukasema sisi hatutapigana na vita ambayo haikuhusu. Manake wao walipokuwa yanawaendea hawakukumbuka, ama walikumbuka Likoni? Wakati maofisi ilikuwa sawa sawa walikumbuka hapa? Wakati miaka 40 yote ya uongozi walikuwa wanatukumbuka hapa? Sasa tukasema tuwaite nyinyi Ili tuweze kuchukua msimamo wa pamoja. Na tumeangalia sana, tukaona wengine wana kiburi kwa sababu wanasema wameandikisha kura nyingi, na sisi tukasema si watu tunao, wengine wana kura, wengine hawana, wengine wana kitambulisho, wengine hawana. Tukasema tuwe na mradi pia ya kuhakikisha watu wanajiandikisha, wajiandikishe kura. Yule hana kitambulisho tupatie kitambulisho, na siku ya kura tumimine kura yetu mahali pamoja ya William Samoei. Sio ndio kura iko na faida? Ruto aendelee asiendelee? Na pia tumeangalia mbele, tumesema kura ya 2027 pia itusaidie kupanga mambo ya Kenya huko mbele na mambo ya kweli. Lakini pia umuhimu ni kwamba hapa Likoni na Pwani wake tupige kura ya heshima. Unajua, ukipiga kura ya kukatakata haujulikani msimamo wako. Ni kweli si kweli? Watu wakikaa kwa meza, wewe una maneno, manake kura ni kidogo. Kwa hivyo tukasema tuzungumze na nyinyi, tuelewane na nyinyi, ili haya mambo yasibaki humu humu, yazungumzwe kila mahali. Na sisi tunajua tumefanya mikutano hapo awali, lakini hatukupata muda wa kujieleza vizuri. Ni kweli si kweli? Ndio wakati tunasema two term, tuna sababu. Sawa sawa. Ndio wakati tunasema two term, tuko na lengo. Hawa village elders hawajazaliwa leo, ama wamezaliwa leo? Walitumikia serikali leo? Lakini William Ruto ndio rais wa kwanza kuwakumbuka. Ni kweli si kweli? Wale wengine wa afya wamejitolea miaka nenda miaka rudi. Rais William Ruto ndio amewakumbuka. Ni kweli si kweli? Sasa kama ametufanyia heri, ametufanyia hisani.